Ilikuwa Methodists, kanisa lililotengenezwa kuitwa kanisa la mipango, kanisa la mipango, kanisa la mipango. Methodist maana yake ni kanisa la mipango, waliopanga ya kwamba lazima mtu awe na mfumo maalum wa kusoma Biblia vizuri. Sema ehe. Kwa kusoma Biblia vizuri, akaja akagundua. Ngoja nirudi hapo, huyu mwanaume anipate vizuri. Akaja kugundua kitu hiki, sikiliza vizuri. Akaja kugundua kitu hiki hapa. Akagundua ya kwamba aliposoma, akasoma vizuri sana, akasoma Biblia, akasoma Danieli 8:14. Msomaji, Danieli 8:14, Danieli 8:14, soma Danieli 8:10 inasema
Danieli 8:14. Na yule beberu akajitukuza sana.
hapana. Nimekwambia usome Danieli ngapi? Danieli 8:14. Akamwambia, twende kazi. Danieli 8
Danieli 8:14. Akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300.
akamwambia
Hata nyakati za jioni na asubuhi
hata nyakati za jioni na asubuhi
2300
2300
ndipo patakatifu patakapotakaswa.
ndipo patakatifu pangetakaswa. William Miller baada ya kusoma maneno hayo mwaka wa 1816 akatumia miaka miwili kusoma gombo, akapata uhakikisho ya kwamba mwisho wa dunia ungelikuwa around, ingelikuwa mwaka wa 1843. Ungelikuwa mwaka 1843. Akasoma tena mara ya pili, akalinganisha na Daniel 9, akaja kugundua ya kwamba unabii huu tayari ulishaanza. Nimesemaje? Nimesemaje mkutano wa Bwana? Akagundua unabii huu umeshafanyaje? Umeshaanza. Kwa hiyo akagundua ya kwamba unabii huu ulishaanza mwaka wa 457 BC na ungeishia karibia na mwaka 1843. Na baada ya kufika mwaka 1831 alisoma na kujiridhisha. Napenda hili neno. Alisoma na kufanyaje? Na kujiridhisha ya kwamba mwisho wa dunia ungelikuwa mwaka 1843 au 44. Ndipo akaandika gazeti, akaandika magazeti mawili ambayo yaligawanywa Marekani nzima. Aliandika gazeti lilikuwa linajulikana kama The Signs of the Times. Nimeshindwa kutafsiri kwa Kiswahili, lakini akaandika kitabu gazeti kingine kinasema The Time, The Midnight Cry, Time the Midnight Cry, muda usiku wa kilio. Akaandika. Alipoandika mambo haya, baadaye alipata uhakikisho kabisa ya kwamba tarehe 22 Oktoba mwaka 1844, siku ambayo mwisho wa dunia ingefika. Mpendwa mtazamaji wangu na msikilizaji, asubuhi ya leo utapata kusikia ya kwamba watu walikuwa na shauku kubwa ya kusoma neno la Mwenyezi Mungu. Walipata shauku kubwa na kila mtu alijiandaa kumlaki Bwana mwaka wa 1844. Lakini siku hiyo ikafika, watu wakaenda makanisani, watu wakaimba, watu wakaimba, watu wakaomba, watu wakaimba, watu wakalia, lakini Bwana Yesu hakuweza kurudi. Siku hiyo inaitwa kwa kimombo The Great Disappointment. Kwa Kiswahili nimetafuta neno ambalo naweza nikakusaidia, kukata tamaa kukuu, kukatishwa tamaa. Watu walikata tamaa sana. Wengine yakatokea makundi mangapi katika siku hiyo?
Halo, nikija huku mbali watu wanalala. Halo, wakatokea makundi mangapi? Kundi la kwanza ni kundi waliloamini ya kwamba Yesu alikuja kiroho. Kwa hiyo wakawa na akti kama watoto, wakawa wanatenda kama watoto, wakinukuu lile fungu la kwamba ufalme wa Mungu wakinukuu kwamba Yesu aliwaambia waacheni watoto waje kwangu, watu wakawa hata wengine wanatambaa kwa magoti. Kundi la pili ni kundi walilogoma kabisa, wakakasirika, wakaacha habari za dini. Lakini kundi la tatu ni kundi ambalo napenda kulinukuu. Sikiliza maneno haya. Yaani leo nilikuwa nimeandika mpaka nikanasikia Roho wa Mungu anasema waambie watu wa Chamwino kabisa. Anasema akatokea makundi matatu. Anasema wengine kwa kuongozwa na Roho wa Bwana, sema ehe, walirudi kusoma tena maandiko. Halo, walirudi kusoma nini? Walirudi kusoma nini? Walirudi kusoma maandiko. Sikiliza kwa makini mambo haya. Kumbe kwenye maisha ya kiroho tunapogundua, wachungaji wenzangu na mtazamaji popote ulipo na msikilizaji kwenye viwanja vya Chamwino, unapoona jambo hujalielewa, sema ehe. Usichukue maamuzi unayoyaona kwa wakati huo kwamba ni sahihi. Rudi kasome tena. Kwa mfano, leo yamekuja mavazi, wanawake wanavaa mavazi ya wanaume. Unakuta mwanamke kabisa amevaa suruali na mwanaume amevaa suruali. Nchi chache sana wanaume wanavaa sketi. Ipo nchi moja tu ya Afrika Magharibi nadhani, inaitwaje ile nchi? Kuna nchi wanaume wanavaa sketi, nitaikumbuka. Pastor Bwire nisaidie hiyo nchi. Hata Ufilipino wanavaa. Kuna nchi nyingine ya watu weusi. Nchi gani? Yes, Papua Juu, sijui Papua hiyo hiyo Papua sijui Guinea, wengine wanaandika. Sasa mtazamaji usipate hilo neno shida, lakini kuna nchi moja duniani wanaume wanavaa sketi. Sikiliza, Biblia inapoandika mwanaume asivae nguo impasayo mwanamke na mwanamke asivae nguo inayompasa mwanaume, ni kweli kabisa. Kwa kuwa neno la Mwenyezi Mungu leo limeachwa, unakuta wengine wanavaa bila kujua. Jamani, wengine wanavaa bila kufanya nini? Na hiyo sasa inatakiwa turudi kwenye Biblia kama hao watu ninaowatajia. Sikiliza, baada ya kukatishwa tamaa kukuu, baada ya Great Disappointment kuja tarehe 22 Oktoba mwaka 1844, kikundi fulani cha wanamaombi, pasta, yani utasikia hiki kitu cha pekee, kikundi fulani cha wanamaombi. Leo nitawatajia hicho kikundi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Hiram Edson na marafiki zake, mwingine alikuwa anaitwa Crozier, mwingine anaitwa Franklin. Walipokuwa wakiomba na kuwaombea watu, walipomaliza kuomba wakapita sehemu fulani, wakakuta mtu mmoja anaumwa, wakamwombea na yule mtu akapona. Wakati wanatembea, Hiram Edson akasikia kama ameguswa na akaona, alipokuwa anatazama akaona mbingu zimefunuka waziwazi, na ndipo anaonyesha huduma iliyokuwa inaendelea jana yake mwaka 1844 ya kwamba Yesu hakutakiwa kuja duniani, na badala yake Yesu angebadilisha huduma kutoka patakatifu kuingia patakatifu patakatifu, mahali ambapo angekuwa kuhani, angewaombea watakaowaombea wa dhambi na kuwapatanisha na Mungu Baba. Ndipo sasa akagundua. Alipogundua hakukurupuka. Wachungaji wenzangu, mimi na nyie leo nawashangaa, kuna watu wanakimbia kukimbia na vitu. Jamani, usikimbie kutoa conclusion, usikimbie kutoa maamuzi ya jambo ambalo una sahihi. Ninawauliza watu wengi, kama na wewe ni mtazamaji unapenda kufuatilia tu TV, huenda uamini katika imani, lakini sikiliza jambo hili. Huenda unafanya jambo fulani. Kwa mfano, mara nyingi ninawauliza wanawake, mara nyingi, kwa nini unasuka nywele?
Kwa nini unaweka hereni masikioni? Wengine watanijibu hakuna sababu, ila nimeona tu nini vyema, nimeona tu ni sawa. Sasa swali ni kwamba kama unafanya mambo ambayo huna uhakika nayo, wengine wanaweka rangi kucha, huo ni mfano. Je, Mungu hakujua ya kwamba kucha zako zinataka kuwa nyekundu? Kwamba Mungu alijua kwamba unapenda kwamba kucha zako ziwe nyekundu, si ungezaliwa na hizo kucha nyekundu? Sasa kwa sababu tunahangaika na dhambi, leo asubuhi ninawakumbusha ya kwamba usikimbie kutoa maamuzi ya jambo ambalo hujapata uhakika nalo. Haleluya. Haleluya. Hiram Edson wakarudi kwenye maandiko wakasoma. Ndipo mwaka 1800, sikiliza hivi vizuri sasa. Mwaka 1845, mwaka moja baada ya Great Disappointment, mwezi wa 3, ndipo wakatoa gazeti lililoandikwa Daily Star Extra lililoeleza tukio la Oktoba 22 mwaka 1844. Ndipo watu wakasoma na wengi wakaelewa ya kwamba, sema ehe, usomaji wa William Miller, tukio au unabii wa kuanzia wa siku 2300 ni kweli ungeanzia mwaka wa 457 na ungeishia mwaka wa 1844, lakini sio kwamba Yesu anakuja duniani kuchoma dunia, bali Yesu alikuwa anabadilisha huduma kutoka patakatifu kuingia patakatifu pa patakatifu. Ndipo baada ya Hiram Edson, baada ya Crozier, baada ya Franklin kutoa hilo gazeti The Daily Star Extra, na watu wakasoma, ndipo kikundi kikaanzishwa. And when the movement started, ndipo movement, nakosa Kiswahili kizuri, mnisaidie jamani. Ndipo kundi lilipoanzishwa, kundi ambalo leo wana majina mawili, wana jina la wana masalio 12:17, kama sijakosea Ufunuo 12:17, Ufunuo 14:12. Twende haraka haraka msomaji.
12:17 Ufunuo.
Inasema
Joka akamkasirikia yule mwanamke,
joka akamkasirikia yule mwanamke,
akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia,
akaenda zake afanye vita na wale waliosalia
wazishikao amri za Mungu
wazishikao amri za Mungu
na kuwa na imani na ushuhuda wa Yesu.
na kuwa na imani na ushuhuda wa. Yaani umenisomea vizuri sana jamani. Akaenda, ndipo sasa kundi hili lilipotoka, liliposoma likasoma historia nyuma, wakagundua ya kwamba kumbe huu ndio wakati sasa ambapo nitakiwa tuanzishe kundi ambalo lingeendeleza matengenezo kwa usahihi wake. Nimesemaje?
Matengenezo kwa usahihi wake.
Kutengenezwa kundi ambalo lingeanzisha matengenezo kwa nini jamani?
Kwa usahihi wake.
Kwa kitu gani?
Kwa usahihi wake.
Kwa usahihi wake. Hapo ndipo watu walipoanza kusoma, wakagundua habari ya Sabato, wakagundua habari ya ubatizo, wakagundua habari ya wafu, kwamba wafu hawajui neno lolote. Ni hapo mahali ndipo sasa kanisa hili la Mwenyezi Mungu, kanisa la pekee, kanisa la Waadventista wa Sabato likaanza bila jina la Waadventista wa Sabato, lakini likiwa na jina la Sabat. Kwa Kiswahili Sabbatarians nadhani. Kwa hiyo hivi ndivyo ninavyotamani. Kama muda wangu utakuwa umeisha, nataka leo niishie hapa. Nataka leo niishie hapa kwa kuambia hivi ya kwamba wakagundua pia kitu kingine. Wakagundua pia kitu kingine. Nadhani bado dakika chache. Isaya 10:22, bado dakika 5. Bado dakika 5, asante sana. Wakagundua kitu kingine. Isaya 10:20 hadi 22.
Twende haraka haraka, muda umeisha.
Isaya 10:20 hadi 22. Tena itakuwa katika siku hiyo
Tena itakuwa katika siku hiyo mabaki ya Israeli,
mabaki ya Israeli nao waliopona wa nyumba ya Yakobo
hao waliopona katika nyumba ya Yakobo,
watamtegemea tena yeye aliyewapiga, bali watamtegemea Bwana
ndiyo watamtegemea Bwana Mtakatifu wa Israeli wa kweli.
Mtakatifu wa Israeli kwa kweli. Mabaki nao ni mabaki ya Yakobo watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu.
Mabaki nayo ni mabaki ya Yakobo, watamrudia Mungu aliye mwenye nguvu.
Maana watu hao, ee Israeli, wajapokuwa wengi kama mchanga wa pwani,
Maana watu hao, Israeli, wajapokuwa wengi kama mchanga wa bahari,
ni mabaki tu watakaorudi na kuangamiza.
ni mabaki tu watakaorudi. Inatosha, ni mabaki tu. Hao japo wako wengi, lakini watakuwa mabaki tu. Na kwa sababu ni mabaki, walijihakikishia tena ya kwamba unabii baada ya mapinduzi ya Ufaransa, yule papa kukamatwa na kuuawa kama nilivyowaambia jana, ndipo ikafuata tukio la pili lililoamsha tena ari ya watu kusoma maandiko. Tukio hilo ni kutimizwa kwa ishara kuu tatu zilizoishangaza dunia. Ishara hizo ni kipi? Ishara hizo ni zipi? Namba moja ni kupatwa kwa jua. Namba mbili ni kupatwa kwa mwezi na kuanguka kwa nyota na tetemeko la Lisbon ambao wote wengi tunafahamu. Kwa hiyo kuanzia pale ndipo sasa kundi likaanza ambalo likajitengeneza katika neno la Mungu, likaamini katika neno la Mungu, likahakikisha ya kwamba watapeleka dunia habari zinazohusu neno la Mwenyezi Mungu. Hadi hapa wangapi wako pamoja na mimi? Hadi hapa wangapi wamenielewa? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Jamani, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie tena ya kwamba sisi ni mabaki ya nyumba ya Israeli, lakini tuna sifa. Sasa jioni, mtazamaji na msikilizaji wangu katika eneo hili, nitakuletea sasa sifa za hao masalio. Baada ya kuona chimbuko la matengenezo, baada ya kuja kuona kwamba sisi ni kundi la William Miller, William Millerite Movement, ambalo walisoma wakagundua ya kwamba kuna baadhi ya vitu viliachwa. Leo mimi na wewe ni sehemu ya kundi hili la pekee. Napenda useme mimi ni sehemu ya kundi la pekee. Tuseme mimi ni sehemu ya kundi la pekee la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana atusaidie asubuhi ya leo tunapomaliza kipindi hiki. Jioni somo letu litasema sifa za masalio. Kesho tutaangalia utume wa masalio. Lakini jioni usikose sifa za hao masalio. Sasa sifa za hao mabaki ni wana sifa gani? Na kesho wana utume upi? Bwana atusaidie, atubariki kwa jina la Yesu. Amen. Tusimame tuombe.
Tuombe. Haleluya, haleluya. Mtakatifu Baba wa majeshi, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Tunasema asante. Tunajua kwamba haya yote tuliyoweza kuyapata kwa mtumishi wako tunahitaji akaweze kutuandaa hata katika ufalme wa mbinguni. Baba wa mbinguni, tunajua kwamba utadumu pamoja nasi na utabariki na vipindi ambavyo vitakuja baadaye, kwani tunaomba katika jina lako Yesu, amina.